Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tumerudi tena nyuma ya pazia. Asanteni sana kwa wote ambao jamani mlifurahia kuniona, lakini vile vile tu mimi niwaambie kwamba mimi nimeoa, ni mume wa mtu. Kwa tafadhali jamani zile message za uchokozi chokozi acheni, au sio? Ya, lakini shout out sana kwa mashabiki zetu. Tunawapenda, tunawapenda, tunawapenda tena. Na sasa hivi nadhani imebaki ni zamu ya Keri. So atakaporudi nadhani kitu cha kwanza inatakiwa aende live ili na yeye pia mashabiki waweze kumwona. Lakini shout out sana, tunawapenda sana, tunawakubali sana wanafamilia wa Together Online. Bwana, sasa hivi tuko hapa na kitu ambacho ameweza kukiandika Bwana MAJIZO kwenda kwa Harmonize pamoja na KAJALA. Ni kitu ambacho kiukweli watu hawakutarajia kama MAJIZO anaweza naye pia akazungumzia hili swala au hili penzi kwa sababu si unajua yule ni mkurugenzi na nini, so anakuwa busy na mambo yake, lakini kumbe anafuatilia haya mambo pia yanayoendelea. So nadhani hiki kitu pia kwa kutokana na hiki ambacho amekiandika MAJIZO inatuthibitishia, inatuonesha kwamba inawezekana 100% Harmonize akawa yupo real, yani hafanyi kwa ajili ya kiki, ila anafanya kwa ajili ya moyo, anafanya kwa ajili ya mapenzi. Unaona, kwa sababu light kama ingelikuwa tu ni kiki ya mziki na nini, MAJIZO amekaa kwenye game muda mrefu, kwa hiyo anajua kwamba huyu yupo kwa ajili ya kutafuta tu kiki kwa huyu mrembo, lakini kwa huyu Harmonize yupo kwa ajili ya moyo, upendo, amependa kweli kweli. Sasa ameposti hapa video ambayo alikuwa akihojiwa na EFM, ambapo Harmonize bwana anazungumza kwamba alikosea na anamuomba KAJALA msamaha. Alisababisha familia ya KAJALA ikaumia, akasababisha KAJALA mwenyewe akaumia kwa sababu ya kile kitu ambacho aliweza kukifanya. Hajakisema ni kitu gani exactly, lakini anaamini Watanzania tunakifahamu, ndo ile kuku na mayai, au sio? So anasema kiukweli anaomba sana radhi kwa KAJALA Masanja kwa sababu ya hilo kosa ambalo aliweza kumfanyia, lakini anaamini kwamba hatorudia tena, na anasema anafanya hivyo kabla yeye hajashuka, kwa sababu anasema sasa hivi anaweza akawa ni Harmonize, ana mafanikio, ana magari, ana manyumba na nini, anaishi kwenye nyumba ya kifahari, au sio? Lakini asitumie uharmonize wake kuwaumiza watu wengine, alafu asiombe radhi, kwa sababu ipo siku anaweza akakosa hivyo vitu vyote na akarudi mtaani akawa mtu wa kawaida. Unaona? Sasa MAJIZO akaja akaposti hiyo interview, alafu nakuja na kusema kwamba okay, swala la Konde kwangu lina sura ya utu zaidi kuliko sura ya muziki, yani game, kama wengine wanavyoliona. Anasema nje ya muziki na biashara, umaarufu na kila kitu, anasema huyu ni mtu, ni Rajabu, ana wazazi, ana moyo wa kupenda. Hii video imenigusa sana, kanyosha maelezo niliyokuwa nayakosa kutoka kwake, na nadhani anatufundisha kitu. Anasema kitu cha kwanza ambacho Harmonize anatufundisha, moja, anasema binadamu mwenye uungwana akitambua kosa lake anaomba msamaha. Harmonize alikosea na makosa yake yalienda public, alitakiwa kuomba msamaha na ikibidi hadharani, kafanya hivyo. So kwa nini atukanwe? Kwa nini atukanwe? Lakini namba mbili, kitu ambacho anatufunza Harmonize, anaonesha kwamba anampenda KAJALA kwa dhati. Je, tutamhukumu kwa sababu ya kupenda? Kila mtu ana namna yake ya kueleza mapenzi yake. Kwa kuwa hakosei mtu hastahili kejeli. Hasa kwamba kwa kuwa hakosei mtu hastahili kejeli. Anasema kwamba hapa palipofikia anaweza kwamba hapa palipofikia anayeweza kumsaidia Harmonize amsaidie. Anasema tusisubiri mabaya yamfike, mimi nitajaribu kwa namna yangu, na KAJALA akistukia kwamba na KAJALA akitusikia na kuamua kusamehe, nitashiriki kikamilifu katika ndoa yao. Huyo ni Bwana MAJIZO anasema kwamba na KAJALA laiti kama akisikia ombi ambalo MAJIZO labda ataenda kumuomba KAJALA Masanja au kichochote ambacho KAJALA Masanja labda atafanya ili mradi tu aweze kurudiana na HARMONIZE, basi anasema kwamba atashiriki kikamilifu MAJIZO kwenye ndoa yao. Anasema HARMONIZE, umekuwa ni mdogo wangu, hongera. Anasema kwamba ukomavu wa kuomba msamaha na kutaka kurejesha na kutaka kurekebisha ulipokosea, pambania sana penzi lako. HARMONIZE, umekuwa ni mdogo wangu, hongera sana. Ukomavu wa kuomba msamaha na kutaka kurekebisha ulipokosea, so pambania penzi lako. Ndo kitu ambacho MAJIZO bwana ameweza kukiandika kupitia akaunti yake ya Instagram, na hii hapa hivi inathibitisha kwamba inawezekana 100% sasa hivi MAJIZO toka alipomaliza kuandika huu ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram, yupo tayari katika kupambana ili kurejesha hilo penzi la HARMONIZE pamoja na KAJALA Masanja lililopotea. Huyu hapa akaja akasema kwamba HARMONIZE ni wa pekee sana na ninasema KAJALA akimisi hii, she won't get anywhere is kwenye maisha yake, kwamba KAJALA Masanja bwana akisha misi huu upendo ambao HARMONIZE anataka kumpatia, hata upata tena sehemu yoyote, kwa sababu kwamba familia ya MAJIZO ina utu na utulivu sana, kwa sababu kwamba shida KAJALA tayari jamani ana mpenzi wake, umejuaje? Kwa sababu kwamba ndo shida za ubongo, yani ukimwacha leo kesho ana bwana. Kwa sababu kwamba nothing serious with this young man, kwa sababu kwamba huyu dogo ana hekima sana. Mungu amsimamie KAJALA, afunge moyo afungue moyo wa msamaha. Kwa sababu kwamba anajua kwako ni biashara, lakini vuta hii picha, boyfriend mpya wa Hamisa Mobetto afanye video call na binti yenu, wewe na Hamisa Mobetto, kwamba wewe na Hamisa, anasema kwamba akionyesha utupu zake utapenda. Huyo mwingine akaja akasema haya kaka mkubwa wote. Mwingine anasema kwamba mwanzo alivyoanza unaweza chukulia kiki, but now anaonyesha kabisa anataka msaada wa hali ya juu sana. Kuna sasa kwamba na KAJALA kama Mkristo na anasali sala ya baba yetu, basi amsamehe tu, maana sala hii inatufundisha sana kuomba msamaha. Kwa sababu kwamba KAJALA msamehe kipenzi chetu HARMONIZE, anasema rudia kwamba rudia nyumbani, tunakuhitaji. Lakini anakuonyesha kwamba rudi nyumbani tunakuhitaji. Kumbuka ile nani uliambaya watoto kama watarudi tena kusuka. Sijui ana maana gani. Ongea sasa kwamba ni kweli kabisa, nimeamini mwanamke akiamua kukuchoka anakuchoka mazima. Anasema kwamba yuko tayari hata kutoa figo ili mradi asikurudie. Jamani,